Hapatikani.
Atakuwa ameenda wapi lakini?
Hapatikani.
Fina, wewe lazima utakuwa unajua wewe. Jua kwa sababu nyewe wote
Mimi sifahamu chochote kile dada. Mimi ningekuwa nafahamu ningekwambia. Najua lazima utanilaumu tu lakini sifahamu chochote.
wewe unajua kwa sababu hii mpango yote mnakuwa wote. Atakuwa ameenda wapi mtoto? Hivyo Fina, unajua ni kiasi gani naumia kuhusu mtoto wangu? Eh?
Nimekuambia dada sifahamu chochote. Unanilaumu tu bure. Mimi sifahamu chochote. Kiukweli siku zote akiondoka waga ananiaga, lakini leo hajaniaga. Mimi sijui chochote.
Hebu jaribu tena. Vipi? Ndio maana nikwambia wewe utakuwa unajua.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Daniel. Ulikuwa wapi? Eh? Ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimeenda kwenye mazoezi mama. Mwalimu wa kinanda leo alikuwa anatufundisha kii mpya.
Sitaki mambo ya uongo. Daniel, kila siku naenda kwenye mazoezi na unarudi hapa kabla ya saa 12. Leo ulienda mazoezi gani? Hebu angalia muda ni saa ngapi sasa? Ulikuwa unafanya mazoezi gani? Ya jogging? Halafu tatizo lingine, nasikia hapa nyumbani hujaaga.
Mama, naomba unisamehe. Sirudi tena, nimekosea.
Nimekwambia sipendi uwe na tabia za ajabu ajabu. Sawa? Unapoondoka hapa nyumbani, naomba umuage mamako mdogo. Uage hapa nyumbani kusudi hata kama ukiwa na tatizo mtu ajue ni wapi pa kukutafuta. Sawa?
Sawa mama, nitafanya hivyo.
Usijione mkubwa, bado ni urefu tu wewe mwili wako. Bado mdogo kabisa mwanangu Daniel. Umenisikia?
Sawa mama, nimekusikia.
Nakutakia usiku mwema.
Ndio mnaenda kuelezana yaliyojiri leo, sio?
Dani, tatizo nini?
Mama mdogo, nimeharibu vibaya.
Umeharibu?
Yaani nimeharibu mama mdogo, nimeharibu, yani nimeharibu.
Umeachwa nini?
Bora ningeachwa mama mdogo. Ni bora ningeachwa. Lakini cha kusikitisha, mama mdogo, Esther ni mjamzito.
Eh?
Hata mimi mwenyewe pia imenichanganya. Kiukweli imenichanganya, imenisurprise na vitu vingi vimeweza kuwa upside down.
Sijui naanzia wapi.
Daniel, kwa nini umeamua kufanya jambo la kipumbavu kama hili? Mimi nilikuwa nakuona ni mtu mwenye akili zako timamu, na sikutegemea hata siku moja kama unaweza ukafanya ujinga kama huu.
Mamdogo, ongea taratibu mamdogo.
Niache nizungumze. Daniel, mara nyingi nilikuwa nikikwambia mshika mbili moja mponyoka. Unaanzaje kujihusisha mapenzi na masomo? Unajua ni jinsi gani dada yangu anavyohangaika, eh? Amehangaika huku na huku, anatafuta pesa ili mradi wewe mwanae usome. Leo unaenda kufanya ujinga, unampa mtoto watu ujauzito. Unategemea itakuwaje?
Mamdogo, nakwambia ukiongea kwa sauti mama atasikia. Unaona mama mwenyewe.
Mwache asikie. Daniel, umefanya vitu vya kijinga. Tena nilikuwa nakuheshimu na kupenda kama mwanangu, lakini kwa hili
Mdogo, punguza sauti mdogo. Mama hajalala. Unajua kabisa pale ana hasira zake. Hata tusikia tunachokiongea hapa itaanza kuwa vurumai usiku huu sasa mamdogo.
Daniel, hivi hili jambo unalichukuliaje? Na toka mama yako alivyokulia hajawahi kukutandika makofi, lakini kwa hili lazima atakupasua kichwa na nitakueleza kila kitu.
Subiri mamdogo. Sasa wewe ndo kunisaidia mimi. Na isitoshe ishafika kwenye hali mbaya. Esther anafikia hatua anataka ile mimba aitoe.
Atoe. Mwambie asitoe ujauzito, ni hatari. Sawa? Sisi uwezo wa kumlea tunao. Kwa hiyo mwambie ujauzito hauachi, sisi tutamchukua ule mtoto tutamlea. Na isitoshe siku hizi ni tofauti na zamani. Mwanafunzi ana uwezo wa kupata ujauzito na kisha akakaa nyumbani. Akijifungua anarudia masomo yake. Kwa hiyo mwambie Esther swala la kutoa mimba asitoe mimba. Na lakini lazima nimwambie dada kila kitu.
Sikiza mama mdogo.